Maana mpaka sasa Jason hajui kwamba wewe ni baba mdogo wake.
Hapa damu talipwa juu ya damu.
Unishike au mimi ndo nakushika?
Sio tu aliyemuua, hata wote waliohusika.
Sasa hapo atakuwa amefanya nini?
Ni neno gani la muhimu?
Nahitaji msaada. Wote mpo chini ya ulinzi.
Kasika. Bra abe ngoko nabiri kukidnape.
Lakini ulisahau kitu kimoja tu. Ulisahau kwamba muda unaga rafiki.
Unazifahamu mchongo yangu. So hao askari nimewapea mtonyo.
Suleimani Morisho Epeneto Luhala.
Naomba muwe makini, mrudi salama. Na Mungu awalinde. Maana nitafurahi nikiwaona mkirudi. Kaka, naomba uwe makini sana. Alafu na wewe Jason, unajua kwamba hatujatimiza ahadi yetu.
Usijali, nitakuwa makini. Siwezi kubali nikuache peke yako. Na kuahidi nitarudi nikiwa salama, mimi na kaka yako.
Huu sio muda wa kulia. Sikia dada, hapa damu talipwa juu ya damu. Aliyomuua Jake inatakiwa naye afe.
Sio tu aliyemuua, hata wote waliohusika inatakiwa wafe wote.
Usijali, kuna vijana nishawaandaa na muda sio mrefu tutapata majibu.
Nitakuwa na furaha kusikia wote wamefariki. Na hao vijana wako inatakiwa wao makini.
Hao vijana nawaamini sana na nimewalipa pesa mingi sana.
Shangazi aliniambia kwamba ameshawapa polisi taarifa kuhusu hili tukio, maana mnaweza mkazidiwa.
Sasa hapo atakuwa amefanya nini? Anataka tukamatwe? Ah.
Okay. Twende bro. Oh, eti bro. Twende shemu.
Ah, huyu mwanamke kwa kweli hana akili. Anajua mahali ambapo kuna hatari, anataka na mimi niende. Tena ambapo kuna makumanza.
Lakini hii sio sawa. Yaani tunakula pesa za watu bure. Au tena ulishatumia vitu vyako vyote kwa sababu unaamini sana kuvuta bangi. Nilishakwambia bangi sio nzuri hata kidogo kaka.
Ni kweli bangi sio nzuri. Paka umeamua kuitumia, umebadilisha paka na jina. Sio bangi bali umeita bange. Suleida.
Nahitaji kuzungumza na wewe mkuu.
Ni neno gani la muhimu ambalo unataka kuzungumza na mimi?
Mkuu, najua nimekosea, lakini haikuwa kutaka kwangu. Maana ilikuwa hivi mkuu.
Kia, najua unanitafuta, ila mimi ndo nakutafuta ili nikushike.
Unishike au mimi ndo nakushika? Unajua umetuhangaisha sana.
Sina muda kwa sasa. Mwanao na mkeo wapo kwangu, wapo mikononi mwangu, na kama ukitaka wawe salama, kuna kazi nataka ufanye.
Unataka nini ili uachie familia yangu?
Vizuri, vizuri sana. Nataka uvunje kiapo ulichoapa wakati unakuwa polisi, hicho tu.
Unajua tayari ya kwamba wewe ni mhalifu, na kwa yale uliyoyafanya, haya ndo malipo yako. Kaa humo humo, kwa maana hayo ndo malipo yako.
Surprise Makumanza. Ulizani utatukimbia milele. Leo nakumaliza rafiki yangu, na sidhani nani atakusaidia.
Mjukuu wa Epeneto, karibu kwenye ulimwengu wangu.
Nami nasema karibu kwenye ulimwengu wangu wa kifo, maana leo nakumaliza.
Hivi kijana, unajua unachokizungumza? Hunijue? Mimi ndo Makumanza, na ukileta mdomo kwenye himaya yangu nitakupiga pigo takatifu.
Si lazima Makumanza. Hivi unadhani kuko wa kukusaidia hata?
Unaota wewe. Hebu zinduka kwenye hiyo ndoto kwanza. Huyu mpumbavu mwenzio yuko wapi?
Niko hapa. Sulemani, tuna dakika 20 tu. Fanya kazi yako. Leo sina muda wa kupambana na huyu.
Naijua hii.
Vitaji, unataka ukimbie ili uende wapi? Sikia, leo siwezi kukupoteza. Alafu leo ndo mwisho wako.
Kijana, hivi unadhani nilitaka wakimbia ama nitawakimbia? Hapana, nilikuwa nafanya mazoezi ya mguu yangu. Na chingine, leo ni lazima niwafikishe walipo wazazi wenu.
Makumanza, leo siwezi kukupoteza kiuzembe. Alafu babu marehemu ashawahi kusema kwamba viumbe dhaifu inatakiwa vife ili viumbe vyenye nguvu viweze kuishi. Na wewe Makumanza ni dhaifu.
Hivi kwa nini tunamchelewesha huyu mpuuzi? Acha nimpeleke alipowapeleka wazazi wangu.
Suleimani Morisho Epeneto Luhala, wewe ni mdogo kwangu, wewe ni kama kunguni, nitakufinya kama kunguni.
Ba mdogo, unaiona hii suti ilikuwa mpya kabisa, lakini kwa sababu ya tamaa yako ukamuua baba yangu, mpaka leo hii suti imekuwa kabisa imezeeka. Alafu pia nishawahi kusikia kwamba wewe ni mzee wa kuheshimu muda, lakini ulisahau kitu kimoja tu. Ulisahau kwamba muda unaga rafiki.
Wote mpo chini ya ulinzi. Sisi ni askari polisi kutoka kituo cha Kasindi. Askari za kule Kanga bango. Halo kamanda, naomba mtume defender, tumewashika wale waliokuwa wanatuumiza kichwa. Ndiyo, nakutumia location.
Kasika. Bra abe wenu ngoko nabiri kukidnape.
Hey bro.
Oha. Umetoka?
Nimetoka. Yes, hello? What?
Pama byowa. Hanoni mangangu. Fanya haraka kuba babako kiuno chako.
Okay, subiri sasa hivi, subiri.
Kuna nini?
Maharamia wamemteka Chris.
What?
Isaac, nataka nikupe ahadi yangu. Hawa vijana hawawezi kunishika, na kama ikitokea wamenishika hawawezi nifanya chochote.
Ina maana mpaka sasa Jason hajui kwamba wewe ni baba mdogo wake?
Anajua vizuri, na anajua kwamba mimi ndo niliuaga wazazi wake na kuchukua mali zao zote.
Vipi kuhusu Chris na Suleiman? Hawa unadhani hawafahamu kitu chochote kuhusu sisi?
Achana nao, hawa hawana chochote cha kufanya. Wewe nenda kamuue Chris, tena nenda kamuue Beni, na chingine mbele ya yote kwenda kwanza saloni, kanyoe hiyo nywele zako, kwa sababu nataka nikuone kwenye uhalisia wako wa kipara.
Sawa boss.
Isaac, uko wapi kijana wangu? Mbona hujarudi mpaka sasa? Umepatwa na nini? Mdogo wangu Isaac, olongi ndenge nini kokomawa?
Boss, unafahamu michongo yangu. Hawa askari nimewapea mtonyo. Boss, nifanye nini ili niweze kukuondoa humu ndani? Maana hapa sio sehemu sahihi kwako.
Sikia, sina muda wa kukuuliza kwamba ulikuwa wapi, kwa sababu ulifeli kumuua Chris.
Okay. Niambie mpango wote. Mpango uko vipi sasa?
Najua hawa vijana wanafurahi sana wakiamini kwamba wameniangusha na wakiamini kwamba huo ndo mwisho wangu. Sasa Isaac, na kuita mara pili tena, Isaac, waamshe waliolala. Unanielewa?
Ndio boss.
Kaa kimya. Mokonzi, nazolanda makambo nyonso ozoloba awa, nazolanda yo très bien. Continue kaka, kwani hata lugha ya taifa hujui, na wewe ni kiongozi, haujui Lingala? Ama wewe nikikuangalia vizuri unafanana na wajomba wa ngambo, kwa sababu hausemi kitu kilikuhitaji hapa.
Ngoja nikuambie kitu. Usifikiri lugha ndio kuwa mkuu. Nimejua mengi hata zaidi ya lugha ambayo umetumia. Maana lugha hiyo hiyo inaweza ikawa vizuri au ikatumiwa na majambazi kama wewe. Na kwanza inabidi nimpongeze ambaye alifanya mfumo wa hii kazi nzima, Makumanza. Jina lako nililisikia sana likitamba mahali pote, lakini leo jina lako lina mwisho, na mwisho wake, kwa taarifa zako, wasaliti wote waliokuunga mkono kama Shinwa wamewekwa ndani gerezani, watakula chakula humo, na sijui kama watapata hata bahati ya kupewa maji ya kunywa. Isipokuwa chakula chao watanyoshwa kwa fimbo kama wewe Makumanza. Huna bahati, huna bahati. I swear, wewe utafia humo.
Itakuwa vizuri ukiondoka mbele ya macho yangu, kwa maana muda sio mrefu nitakutumikisha kama mwenzio. Potea!
Wewe ndo wa kunifukuza mimi nitoke hapa? Unanifukuza? Naondoka, nikirudi utaisoma namba.
Na mabirwa mono ngendinwa omosasi wa mondo.
Ona kisasi kinawaka moto ndani yangu.
Siri is coming. Usikose kuitazama Siri.
Vipi kazi yangu?
Mbona sioni mafanikio mpaka sasa?
No mkuu, kuna vitu ambavyo haviendeki sawa.
Na ole wako tena.
Siri is Coming. Usikose kuitazama Siri.
Kaa kimya mjinga wewe. Nitakutoa kwenye hiyo kazi.
Nitafanya kazi kwa bidii.
Wewe mwenzangu unaona washalewa.
Nani kakwambia mimi nimelewa?
Leo usiku namalizana nao na nitaleta ushahidi.
Siri is Coming. Usikose kuitazama Siri.
Nini hicho ambacho mimi sistahili kukijua kati sisi ni timu moja?
Sawa. Ni hatari sana.
Sijui kama watoto wangu wako salama.
Ila kuna kitu ambacho kinanitatiza.
Nakuamini na usiniangushe.
Yale yale ndugu yangu, na sidhani kama nitayasahau.
Siri is Coming. Usikose kuitazama Siri.
Afadhali ungebaki kijijini.
Sikiliza, hizi dawa lazima zifikishwe huku ambapo nilikwambia.
Siri is Coming. Usikose kuitazama Siri.
Kama sijakosea, wewe ndo mlinzi wa Emrys.
Mi naamini dada na kaka yangu wote wako salama kabisa.
Hakuna cha karibu. Yaani unaketi hapo unakula bata wakati ndugu yangu yuko matatani.
Siri is Coming. Usikose kuitazama Siri.
Mbona mpango umekwenda tofauti na nilivyokuambia?
Alpha, wewe hapa?
Kwa sasa kati ya wale vijana mmoja amefariki.
Siri is Coming. Usikose kuitazama Siri.
Revenge, revenge, oh ya kisas kinawasha moto ndani yangu mie. Revenge, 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 revenge. Oh, revenge, oh, revenge, revenge, oh, revenge.